Afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma imezindua kituo cha mawasiliano cha masaa 24 kitakachosaidia kutambua na kunakili visa vya ukiukaji sheria za uchaguzi, ikiwa ni pamoja na semi za chuki, wizi wa kura, kuhangaishwa na dhulma za kijinsia wakati wa uchaguzi. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amesema takwimu zitakazokusanywa kutoka kwa kituo hicho zitasaidia katika uendeshaji wa mashtaka kuhusiana na makosa ya kiuchaguzi mahakamani ama kwenye majopo maalum. Haji alidokeza kwamba wamewataka maafisa wa polisi wachunguze kanda kadhaa za video mitandaoni zinazohusishwa na semi za chuki. Watetezi wa haki za kibinadamu waliohudhuria uzinduzi huo walisifia hatua hiyo, wakisema itasaidia wanasiasa kuwajibika na pia kuhakikisha kwamba kuna uchaguzi wa amani na unaohusisha watu wote.
Directed the Inspector General of Police to start investigations. And we will wait for the file. We have to establish whether indeed that was what was uttered or whether it was altered. And we've given appropriate directions. And I think it's not the only clip. There was also another clip allegedly made, a phone call made between IEBC officials and a party official.
The election offenses are very simple. All Kenyans who are eligible to vote have the right to vote. All votes must be counted, not some votes, not others' votes, but all votes must be counted. And everybody has the right to vote in an environment that is free of intimidation, that is free of violence, and is free of bribery.
Corruption-related offenses in regard to the elections. As we speak, we have about 1,200 cases that have been lodged into a portal that we are using for purposes of documenting evidence in regard to this. Many of those cases are touching on the use of public facilities, the involvement of civil servants in the campaigns, use of schools for their campaigns, use of state funds, and some of which we are concerned have been used to fund violence, acts of intimidation, and even to bribe voters. So we would have wished that some of these cases would have been addressed before the elections to bar some of these people responsible for those offenses and also ensure that they are punished.
Afisi ya DPP vile vile iweze kumulika maeneo yale tunayaita kwa kimombo hotspots, ambapo Mombasa na Pwani ni mojawapo, na tutatumia kituo hiki kuweza kufikisha hayo malalamiko ili hatua mwafaka ziweze kuchukuliwa.